Mkutano wa Injili naye mtumishi wa Mungu Apostle Swora atakaye kusoma kama gazeti atakuonea mambo yako yote, usiende mbali.
Usianze hapa wewe, usianze. Ujuange vile hiyo kazi inafungikanga. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu ananiambia kwamba nikufungulishie anga yako ya kazi, maana wewe uko na nyota kubwa sana, lakini nyota yako imekamatwa.
Asante sana.
Mungu anasema nifungulishe anga yako.
Asante sana Pastor.
Dada, kuja ulie na mtoto mdogo, nataka unisalimie tu. Wewe naambiwa ni mikosi imekufuata maisha yako, naonyesha mami ya kwamba imefuatwa na mikosi. Wewe ukaangi maisha ya amani, mikosi imekuandama kutoka nyumbani mpaka Nairobi. Mzee wako ako wapi dada? Ako kwa nyumba. Onyesha kwamba kila wakati mnakaa katika maisha ya kupitana pitana. Ni kweli ama ni uongo? Dada, ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Mungu ananiambia kwamba nikuombee, nikuondolee hizo vikwazo. Namba 2, wewe ni mtu mwenye uko na nyota kubwa sana ya kibiashara, lakini umefungwa, usiwahi kuwa na biashara yako. Nimeona mara zaidi ya tatu mzee wako akikuambia atakuwekea kazi na ifanyikangi. Ni kweli ama ni uongo? Dada, ni kweli ama ni uongo? Kwa sauti.
Kweli.
Uniambia kwamba nikufungulishie hiyo anga ya kazi, na kuanzia leo maisha yako haitarudi kuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother, kuja unisalimie na mkono wako. Haleluya.
Amen.
Unaitwa nani brother?
Angwenyi.
Angwenyi kutoka wapi?
Kutoka Kisii.
Kutoka Kisii. Naambiwa ya kwamba wewe unafuatwa kutoka nyumbani kwenyu. Nimeonyesha na Mungu nikaambiwa kwamba mboma ya kwenyu malelatifu wako hawatakangi mboma yenu ifanikiwe. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Na wamekaa katika hali ya kuwainukia.
Ni kweli.
Kuna jambo ambalo Mungu ameniambia ya kwamba hata mkijaribu kulea kitu katika boma ya kwenyu kama mifungo huwa haifaulu. Ni kweli ama ni uongo brother?
Kweli.
Mungu ananiambia kwamba nifungulishe, na ananiambia tena kwamba wewe umefungwa kazi ya mikono yako. Brother, nimeonyesha hata kama uwezi ukakumbuka, mtu ulibeba shilingi 200 na akaenda akafunga pesa zako, na kutoka pale brother upatangi pesa mingi katika mkono wako. Ni kweli ama ni uongo brother?
Kweli.
Mungu ananiambia kwamba nikufungulishie, maana wewe ni milionea lakini umekuwa limited katika maisha ya chini. Umefungiwa baraka zako, ikawa hata kuendelea vizuri ni shida. Mungu ananiambia kwamba nikufungulishie anga yako ya pesa na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Unaamini itafunguka brother?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza rudi pale nyuma pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini ya kwamba maisha yao inaweza ikabadilika? Bwana Yesu asifiwe. Dada msana mdogo, kuja unisalimie na mkono wako. Unaitwa nani mami? Eh?
Jillian.
Jillian. Jillian anaambiwa na Mungu nikuombee ya kwamba wewe uko na kipawa kikubwa. Maisha Jillian ni kwamba ukiota ndoto haikosangi kutimia. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mungu niambia kwamba nikufungulishie kile kipawa, maana uko na kipawa kikubwa sana cha unabii, na kutoka pale baraka zako zitaanza kuachiliwa. Jambo lingine ninaambiwa na Mungu ya kwamba wewe ukishika kitu kwa mikono yako huwa kinaharibika bure. Ni kweli ama ni uongo? Ongea kwa sauti, ni kweli ama ni uongo?
Ukweli.
Mungu ananiambia kwamba nikufungulishie ili mikono yako ipate baraka, maana mikono yako iliharibiwa. Baraka yote ikiwa kwa mkono inafanya kuwa ni baraka ya kuharibika. Mungu wa mbinguni ananiambia nikufungulishie baraka zako, na kutoka leo maisha yako yatabaki kuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni leo watu wa Mungu wanafunguliwa. Neema ya Mungu naona kubwa sana. Inueni mikono yenu juu vizuri tuombe. Nataka tuwe wimbo tu wa kuabudu, na kuna watu ambao maisha yao itabaki kuwa vile tena. Leo ni leo maisha ya watu itafunguka. Maisha ya watu itafunguka. Jehovah, you are the powerful God.
Yes.
Hakuna kama wewe. Leta wimbo wa kuabudu. Haulinganishi Jehova mfalme, haufananishi Mungu wa Israeli. Umenituma na kusudi katika Umoja Bidii.
Ndio Bwana.
Umenituma na kusudi yako ya ajabu katika Umoja Bidii Jehova.
Yes.
Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni tegemeo na kimbilio.
Yes.
Wewe ni msaada wa karibu, everlasting King of all the glory. Jehova, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe. Shilele bazika, shilele bayanda, mashelele barando, makateli baruna kadena.
Yes.
Sheketela bobozika mama mayanda.
Ikatalabuzaikakatiri bazina.
Yes.
You are the Lord of Lords, mighty Father. You are the King of Kings, mighty God. We want to bless your holy name, everlasting Jehovah. Ambia Mungu kile unataka akutendee. Ambia Jehova kile unataka akutendee. Mungu wa mbingu, kile ungependa atimize. Mungu wangu na Baba yangu, naomba utende maajabu. Jehova, tenda maajabu. Jehova, tenda jambo mpya. Maana wewe ni jemedari wa majemedari. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni tegemeo na kimbilio. Wewe ni msaada wa karibu, Jehova. Haufananishi.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema Yesu.
Ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Inua mikono tukuza Bwana. Ambia Yesu kitu sasa ungependa akutendee. Ambia Yesu Kristo akutendee jambo. Ambia tu Yesu kitu ungependa atende.
Mighty name of Jesus. Jehova anaweza akatenda jambo mpya juu ya maisha yako, anaweza akakubadilishia hali yako ikawa sio ile hali ya kawaida tena. Jehova anaweza akabadilisha hali yako ikawa sio ile hali ya kawaida. Anaweza badilisha, Mungu wangu, maisha yako ikawa sio ile maisha ya kawaida. Mungu aliyekutana na mimi akanibariki, na atakutana na wewe akubariki na akuinue. In the mighty name of Jesus. Sheleleleba, sheleleba yando. Makatarabo, shelelelele. Wewe ni Yesu Kristo. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni mfalme uishiye milele. Zaidi yako Yesu, zaidi yako Bwana, hakuna Mungu mwingine, hakuna mwingine. Asante. Sawa, inua mikono juu vizuri. Baba, ni asante Mungu wa mbingu, Mungu wa hali. Naomba ukazungumze nami kwa sababu ya watu wako. Yesu, kama kuna jambo ambayo sijazungumza na wao, Mfalme Yesu Kristo, ukaweze kuinena katikati ya makutano haya, ukaweze kutenda kama Jehova, ukaweze kunena Mungu aishie milele, ukaweze kunena jambo moja kwa sababu ya watu wako Mfalme. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni tegemeo na kimbilio, wewe ni msaada wa karibu, fananishwi ulinganishwi. Tenda jambo mpya, fungua milango ya watu wako ya pesa, fungua milango yao ya maendeleo. Jehova, wabariki, watendee maajabu, watendee jambo mpya in the mighty name of Jesus. Jifunue juu ya watu wako Jehova, jifunue juu ya maisha yao, jidhihirishe Mungu ishie milele in the mighty name of Jesus. Rika tika talabano mashala bosika baba, kama nimekutabiria, panga mstari hapa, panga tu mstari hapa. Na wewe dada, kuja hapa kwa mstari, kuja nikusalimie. Maisha kwamba uko na kipawa kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona akiombea watu wakianguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona kuna neema ya kiutume. Songea tu karibu tuombe mami. Songeni tu karibu. Hata wewe songea tu hapa nikuombee. Katika jina la Yesu. Inueni mikono yenu juu vizuri. Maana siku yenu ya kubarikiwa imefika. Siku yenu ya kuona mkono wa Mungu imefika. Siku yenu ya kukutana na Jehova imefika. Mungu wangu umeniambia kana kwamba watu hao wamenituma kwa sababu yao katika eneo hii la Umoja 3. Funga tu macho yako na mikono juu vizuri. Mighty God and mighty Father, wewe ni jemedari wa majemedari. Tembelea watu wako Bwana ukawatendee. Tembelea watu wako Bwana Yesu ukawatendee maajabu. Yesu ukawatendee jambo mpya. Tembelea watu wako ukawatendee Bwana. Umeniambia nifungue kazi ya mrada huyu, na mimi nimeachilia nguvu zako na upako, nimeachilia nguvu zako na upako wa kiungu katika jina la Yesu Kristo Bwana, nikifungua kazi ya mikono yake in the mighty name of Jesus, Almighty Father. Wewe ni jemedari wa majemedari, umeniambia niongee kwa sababu ya ndoa ya dada huyu. Ndoa yake nimefungulisha amani, nimefungulisha upendo, nimefungulisha baraka za kipekee katika jina la Yesu, mwone mkumbuke. In the mighty name of Jesus we pray. Rika sika bagantu. Umeniambia kwa jina la dada Jehova Jireh, Baba nizungumze kwa sababu ya maisha yake. Niambia kwamba umempa kipawa cha uonaji, nimekitakasa na kukibarikisha katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wewe ni Simba Yuda, zaidi yako hakuna mwingine. Nafungua anga ya pesa kwa sababu ya baraka huu Jehova. Pesa zikafunguke, pesa zikafunguke. Roho inayozuilia pesa naishika mateka, naishika mateka. Liga shele baganta, liga shele baganta, pokotola benia santuri barina makandesha. Nafungua pesa zake, nafungua pesa zake katika jina la Yesu Kristo. I set you free in the mighty name of Jesus. Umeniambia kwa ajili ya dada Everlasting Father, kuna kipawa Ebeneza Mabena tukuzunguka mataifa na Injili. Nimefungulisha neema ya kiutume katika jina la Yesu Kristo. Umeniambia Jehova Jireh ya kwamba kuna kipawa kikubwa ndani yake Mungu wa maajabu. Nikajiwekelea mkono ukitakasa, nimetakasa unabii ulio ndani yake na uhubiri na ikuta na mushika Baba Jehova kwa mbebe katika mataifa, akahubiri zaidi ya mataifa zaidi ya tano. In the mighty name of Jesus, Almighty God. Thank you for your power and glory. Wewe ni Simba Yuda, zaidi yako hakuna mwingine. Una mikono juu vizuri. Asante Mungu wa mbingu, umekuwa nasi, umetenda nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Pigia Yesu makofi sana. Kabla sijakupa nambari yangu ya simu, Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tuwekee muziki moja moto moto. Haleluya.
Amen.
Na nitakupea namba yangu ya simu na tutamalizia mkutano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekee kubarikishe. Nataka nipee watu unabii. Songea karibu na nabii sasa. Mama, unaitwa nani? Eh? Juliet. Julian. Julian, naambiwa na Mungu nikufungulishe anga ya pesa na anga yako ya ndoa. Mzee wako ako wapi? Ako kazini. Naambiwa na Mungu nifungulishe anga yako ya ndoa na anga yako ya kazi. Maana onyesha na Mungu ya kwamba ndoa yako imefungwa kutoka kwenye nyumbani mahali umezaliwa. Mikosi na sarakasi zimekufuata. Ni kweli ama ni uongo, mami? Uniambia nikuombee. Jambo lingine, kuna kitu Mungu ananiambia ya kwamba nyinyi wewe katika nyumba yako hata ukipata pesa si vile huwa zinatawanyika ujuangi. Ni kweli ama ni uongo, mami? Uniambia kuanzia leo nifungulishe na mboma yako itaona Mungu. Inua mkono juu vizuri. Baba, ni asante Mungu wa maajabu. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Umeniambia Ebeneza dada utaenda kumbarikisha, waenda kumfungulishia anga, waenda kumfungulishia neema ya pesa na baraka na maendeleo. Kwa jina la Yesu tuomba tumeamini. Mzee wako nimeonyeshwa akisimamia watu wengi sana kazini. Nafanya kazi gani? Eh? Mungu anamtoa pana angalia kazi ya kampuni. Unaamini, mami? Una mkono juu. Baba ameniambia kwamba mzee wake unampeleka kwa kazi kubwa sana ya kampuni na atakuwa msimamishi. Nimempea ile kazi katikati ya kongamano. Imeniwa pewa sifa kwa jina la Yesu tumeomba na tumefikia kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongezea Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. What God can do, What God can do.
No man can do. No man can do.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na brother. Kuja brother nikuombee kwa keyboard. Kuna kitu Mungu ananiambia kukuhusu. Kuja hapa nikuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu brother nimemuona amevalia suti mbele yangu. Ilikuwa suti nyekundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemletewa na Mungu amevalia suti nyekundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akihubiria kongamano kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Na nimemuona hakuwa anang'oa mapepo, lakini alikuwa anafunza Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu walikuwa wamejaa mahali alikuwa anahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaniambia kuna wakati aliota hiyo ndoto. Brother, ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuonea huruma, anasema kwamba wewe atakupea huduma kubwa sana ya kimataifa. Inaonyesha kwamba wakati Mungu ataanza kukutumia ile kanisa huo unaenda, utaanza kupingwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana kipawa chako ni kikubwa, hakiwezi toshea. Inua mkono wako juu vizuri. Mungu wa mbingu, Mungu wa ahadi, na pia brother huyu huduma ambayo ameniambia nimupee kwa jina la Yesu, kwamba tumeamini. Amen. Msichana, kuja unisalimie. Wewe tu kuja unisalimie. Jitie nguvu ukunje, naona baraka yako kubwa sana, nataka nikufungulishie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu msichana unaitwa nani? Eh? Frinda. Frinda, nitakuombea sana. Frinda nimeonyeshwa na Mungu akiwa ameendesha gari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniletea gari aina ya Prado. Frinda akiwa pale ndani, gari ikiwa yake. Na nikarudi nikaona gate mboma kubwa sana ikiwa na gate kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambiwa na Mungu ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Frinda aliota mwenyewe akiwa ndani ya gari ikiwa yake. Ni kweli ama ni uongo, Frinda? Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Una mkono chini kuombee. Baba, ni asante, umeniambia ni msichana mdogo, lakini waenda kumtajirisha katika kesho yake. Umeniambia kesho yake ndani itakuwa kubwa, kesho yake itakuwa ya kupanuka. In the mighty name of Jesus. Shata labonda shule bagantu labina papinesia. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kuja nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nimeonyeshwa na Mungu ukiwa umeweka hoteli kubwa sana, ingawanje wewe haukuwa katikati na wale walikuwa kwa hoteli. Wewe unasikia kitu kama hiyo? Hebu sikizeni hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu ni mtumishi wa Mungu na nimeambiwa na Mungu anaenda kumtajirisha. Nimeona akiwa na hoteli kubwa sana, na yeye hakuwa ndani ya hoteli, alikuwa kwa kazi ya Mungu. Ameletwa kwangu akiwa amevalia suti la bluu. Bwana Yesu asifiwe. Brother, kile ambacho Mungu amenionyesha ni kuweka hoteli kubwa, na unakuanga na maono ya kuweka hoteli kubwa. Ni kweli ama ni uongo, brother?
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli. Mungu niambia kwamba kuanzia leo anga yako imeanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Inueni, elekezeni mikono kwa brother huyu tumwombee. Baba, ni asante, umeniambia kwamba huyu ni mtumishi wako na umeniambia unaenda kumpea hoteli kubwa. Mungu uliyenibariki, mkumbuke pia ukambariki. Jehova, kumbuka brother huyu, muzidishie na ukamwonekanie kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Thank you. Amen. Wewe brother utahubiri Injili. Nimeonyeshwa ukihubiri Injili na nimeonyeshwa ukiwa na hoteli kubwa, umeandika watu na unaenda kuangalia. Maana ukweli wa Mungu aliye hai, nimeonyeshwa amekuja na gari aina ya Wish ya black, akasimama mbele ya hoteli yake, akaongea na akarudi, akaingia kwa gari na gari, na akiwa amevalia nguo zake na akatoka ameenda. Yale mambo inakuja kutendeka. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Msichana mdogo, kuja nikusalimie na mkono tu. Unaitwa nani? Eh?
Jedija.
Jedija. Jedija, naambiwa ni kuombea ndoto mbaya. Jedija, unaotanga namna gani?
Simama huko nyuma.
Ukiona nyoka.
Unaotanga ukiona nyoka. Mungu ananiambia nikuombee, nikuondolee ndoto mbaya. Kuja hapa nikuombee, Jedija. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia nimuombee ndoto mbaya, na yeye nikimuuliza anasema anaotanga akiona nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Jedija, inua mikono juu nikuombee. Mungu muumba mbingu na ardhi, nashika mateka hiyo nyoka, nashika mateka hiyo nyoka, nyoka ndio hiyo, chomoka ndani yake, ndio hiyo, chomoka ndani yake. Mwachilie msichana mdogo, mwachilie msichana mdogo, mwachilie Jedija afanye kazi ya Mungu, mwachilie afanye kazi ya Mungu, mwachilie afanye kazi ya Mungu, mwachilie afanye kazi ya Mungu. Chomoka mwende, chomoka mwende, vunja madhabahu mwende, vunja madhabahu, waachilie mtoto mdogo, waachilie afanye kazi. Chomoka na moto, chomoka na moto, ndani ya tumbo ni moto, raka raka baba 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 baba. Shelelelele. Ni moto, nasema ni moto, natangaza ni moto, natangaza ni moto. Shakatu la delina, shele makata, shele makanesia, nashika mateka roho ya nyoka, roho ya nyoka, achilia haraka, achilia haraka, moto, fire ni moto, fire ni moto, chomoka ni moto, fire ni moto hiyo, fire ni moto, chomoka na moto hiyo, chomoka, achilia, fire, chomoka na moto, fire ni moto. Achilia ni moto, ndio hiyo, achilia hapa, angalia hapa, angalia bila nyoka, angalia hii ni nyoka, angalia ni roho ya nyoka, angalia ni nyoka, hii ni roho ya nyoka, fire ni moto, hii ni roho ya nyoka, hii ni roho ya nyoka, fire ni moto, ni moto, moto, fire ni moto, ndio hiyo, chomoka. Mwachilie, mwachilie haraka, achilia haraka, achilia haraka moto, fire kwa moto, shelelelelele, ni moto, ni moto, nawaambia ni kumbaya, umoja vile inafunguliwa, umoja vile inafunguliwa, ni moto ya, fire ni moto, achilia uende, achilia uende, fire ni moto, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo ni moto. Ndio hiyo. Fire ni moto, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru tena, shelelele, piga nduru tena, piga nduru hapa, piga nduru hapa, ili hapa, leta maiki hapa, leta maiki hapa, tuambie swali yote, shika mikono yote, wewe shika mikono. Shika mikono kafunguliwe, shika mikono, piga nduru, ili hapa, ili hapa, ili hapa. Lia, mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Fire, mko ngapi? Mko ngapi? Yeah? Yeah? Mko saba. Mliingia lini? Hizo maiki zizima zingine, ibaki yangu. Fire, mko ngapi? Umesema mko ngapi? Yeah? Mko ngapi? Eh? Acha tuambie. Mko ngapi wewe? Eh? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Eh? Mko ngapi? Mliingia lini? Mliingia lini? Mliingia lini? Mliingia lini? Ndani yake mliingia lini? Eh?
Uliingia lini? Semeni afunguliwe. Sema afunguliwe. Fire ni moto bila nuru. Na sasa watu wakifunguliwa na mnaona mtu amesimamisha crusade. Utaki watu waendelee na injili wafunguliwe. Fire ni moto. Fire ni moto. Piga nduru tena. Piga nduru tena. Piga nduru. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Shelelelelele. Piga nduru kubwa. Piga. Ondoka. Ondoka, enda kwenyu. Enda kwenyu. Enda kuzimu. Kuzimu. Sema afunguliwe. Sema afunguliwe. One to the set you free. Amen. Simama. Simama kwa huru kwa jina la Yesu. Simama. Upanguze vizuri. Panguza vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukiona mtu anaandama namna hii, ako na kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaandama bila kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamuinukia kwa sababu ako na kitu cha Mungu. Nitapeana namba yangu ya simu. Nitapeana namba yangu ya simu. Unitafute na namba yangu ya simu. Nitapeana namba ya simu. Unitafute na namba yangu ya simu. Namba ya simu ya Apostle Sword. Akutabirie, akuangalilie mambo yako, akusome kama gazeti. Namba ya simu ni gani ya Apostle Sword? Jiandae nikupe namba yangu ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kabla sijapeana namba yangu ya simu, kuna mtu anasema kwamba Apostle, nasikia nikiumwa na mahali. Nilikwambia kwamba mimi nikianza kukupea uponyaji, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikupeangi siku 7, hata kama ni ukimwi, unaponea hapo. Hata kama ni kansa, kuumwa na mgongo, kuumwa na tumbo, tunaponya mara hiyo hiyo na tunamaliza. Unasema Apostle, kuna mahali pananiuma, kimbia mbele nikuombee. Nasema Apostle, kuna mahali pananiuma, kimbia hapa mbele nikuombee. Nasema nasumbuangwa na tumbo, kuja nikuombee. Kuja tu nikuombee. Kuja mami nikuombee. Nikuombee tu. Simama hapa nikuombee. Tumbo yako imekuwa ikisumbua kuanzia muda gani? Nani mwingine mgonjwa? Unaumwa na tumbo, unaumwa na mahali popote, hauanguki. Sio kila mtu anaangukanga. Nataka nikusaidie, nikuondolee yale mateso, nikuondolee yale mashida inakusumbua. Nasema kama nimekuwa nikiumwa na tumbo, nimekuwa nikiumwa na mgongo, nimekuwa nikiumwa na mguu, kuja nikusaidie. Kuja tu, usiogope. Nataka nikusaidie. Imeanza muda gani? Leta mic kingine hapa. Wapi mami?
Ilianza kutoka January.
Kutoka January. Tumbo yako inasumbua. Tumbo na mgongo. Unaamini inaweza ikapona mara moja? Sema Yesu niponye. Inua mikono na ufunge macho. Baba, katika jina la Yesu, naingiza moto ndani ya tumbo yake. Naingiza moto ndani ya tumbo. Naingiza moto ndani ya tumbo. Naingiza moto ndani ya tumbo. Wewe mfalme ukaaye kwa tumbo, kwa wachawi na waganga na majini, nimekung'oa katika tumbo yake. Riba shika bakando. Thank you, Jesus. Amen. Hebu tafuta mami. Umesikia ni kama nini imetendeka?
Sasa niko sawa.
Umesikia ni kama nini imetendeka?
Kitu imetoka.
Eh?
Kitu imetoka.
Kitu imetoka. Aya, pigia Yesu makofi mazuri. Amesikia. Amesikia kama kitu imetoka. Kuja hapa. Wapi? Eh?
Miguu.
Miguu. Imekuwa na shida kuanzia lini?
Kitambo.
Kitambo. Kitambo ni kama miezi ngapi, miaka ngapi?
Kama last year but one.
Ah, last year but one. Inua mikono juu. Unaamini Yesu anaweza kukuponya? Sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Niponye.
Niponye.
Mungu atakuponya. Funga macho, inua mikono juu. Baba, ni asante. Dada huyu amesumbuka na shida ya miguu. Na wewe ndio daktari wa maajabu. Wewe ndio daktari mkuu. Jehova, nimeshika mateka hiyo roho. Ni roho toka. Ndani ya miguu toka. Toka wende. Toka wende. Achilia miguu. Vunja mara mwako. Vunja, fungua iende. Fungua, achilia miguu. Fungua, fungua hiyo roho iende. Fungua haraka kwa sauti, sikia sauti. Fungua niende. Shelelele. Fungua. Fungua ende. Fungua na uende. Fungua na uende. Shelele. Kaka tuli bazina. Shele katola bazina. Santuli barina baba baba. Vunja Nafuruta tokea kwa mafua, nafuruta shida miguu, shida miguu, mpaka kwa mafua, nafuruta, nafuruta, yeye, nafuruta, yeye, nafuruta, yeye, nafuruta. Set you free. Hebu sikiza miguu yako mami. Sikiza namna hii. Fanya fanya namna hii. Unasikia kama nini imetendeka?
Nasikia ni kama iko sawa.
Eh?
Nasikia ni kama iko sawa.
Iko sawa. Piga Yesu makofi mazuri. Nimekwambia hapo kwa Apostle Sword. Hapo kwa Apostle Sword akupei siku 7 upone. Sikupei siku 7 za kupona. Bwana Yesu asifiwe. Unapona bila sababu ya kupona. Brother wapi?
Shida yangu nilianguka.
Eh.
Na mimi niko na shida ya kunywa pombe na sina pombe.
Pombe. Na kuombea hiyo roho ya pombe iondoke. Ulianguka na mikono ikafanya nini? Ikavunjika. Ilivunjika lini?
Juzi juzi.
Juzi. Ilifanya mikono namna hii. Unaamini Yesu anaweza akakuponya? Utasikia nimetoa kitu hapa na nimetoa kingine hapa. Utasikia kwa mikono yako kuna kitu nimetoa. Utasikia nimetoa kitu chik kwa mikono, chik kwa mikono.
Bado sijasikia.
Inua mikono nitoe. Baba ni asante Mungu wa mbingu. Mungu wa ahadi Jehova Jireh. Ponya brother huyu. Mponye Yesu wa maajabu. Mponye wewe uliye simba wa Juda. Yesu Kristo naomba ukamponye. Nizime hii simu. Yesu Kristo naomba ukamponye. Jesus, katika mkono wake naingiza uponyaji. Nang'oa shida giza, nang'oa uchawi na roho iliyosababisha ugonjwa na maumivu. Thank you Jesus. Rima sika bagani ya Santo Labina. Sante Yesu. Hebu sikiza brother kile kimetendeka. Ni kama nini imetendeka?
Uchungu limeshaisha.
Uchungu umeshaisha. Baba ni asante Mungu wa maajabu, ondoa uchungu in the mighty name of Jesus. Lena zima santo labina babinesia. Hebu sikiza vizuri tena. Nini imetendeka brother? Yeah?
Bado, bado, bado.
Kamebaki kadogo. Kwa joint sasa ndio imebaki. Baba naunganisha mfupa kwa mfupa. Jesus! Ni kama nini imetendeka sasa? Inaendelea na kupona. Pia Yesu makofi mazuri. Asante. Sawa, nani mwingine? Watu mwambie shida ya pombe. Baba ni asante Mungu wa maajabu kwa shida ya pombe. Jemedari Mungu wa Israeli. Tunamuondolea pombe Jehova. Aliyemtega kwa pombe tumemtoa pale. Katika jina la Yesu. Tumemtoa kwa madhabahu ya kiukoo. Thank you Jesus. Amen. Asante. Nani mwingine? Nasema kwamba Apostle nataka nipone. Kabla sijaanza kupeana namba yangu. Kabla sijaanza kupeana namba yangu. Brother, kuja nikufungulie nyota yako ya utajiri. Wewe tu brother, kuja nikufungulishie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni tajiri mkubwa. Haleluya. Na Bwana Mungu nimfungulishie nyota yake ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeonyesha Mungu akikupeleka mahali, akikuweka mahali pa juu sana. Na nimeona brother akiwa kwa ofisi akipigia watu simu. Kazi yake imekuwa ni kuchukua kazi na kutuma watu waende kufanya. Brother, unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya rangi.
Ya rangi.
Ndio.
Mungu amenionyesha unaenda kusimamia kazi kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nimeonyeshwa na Mungu kuna wakati uliota ndoto ukipaka rangi kwa estate, rangi ya white kwa estate ilikuwa inakaa kama white. Ni kweli ama ni uongo brother?
Ni kweli.
Mungu niambia kwamba anakupeleka katika hiyo estate uliota kwa ndoto. Inua mikono juu vizuri. Baba ni asante Mungu wa maajabu kwa brother huyu, umeniambia ni mtu mkubwa. Ingawaje amezuiliwa nyota yake kutoka nyumbani kwao. Mimi nimefungua nyota yake Mungu wa Israeli. Jemedari aliyemkamatia nyota nimemtoa katika anga yake na nimemtuma kule ulimwonyesha kwa ndoto. Baba, nimempea kazi. Awe kazi yake si kufanya, kazi yake ni kutumana. Sheke tena bina, sheke tena bina shia. Thank you Jesus. Amen. Inueni mikono juu kila mmoja, tushukuru Mungu. Inua mikono juu kila mmoja. Na leo tumechelewa sana mpaka watu wameenda kupigia wazee. Baba, katika jina la Yesu Mungu wa majeshi, asanti kwa ajili ya kila mmoja. Vile tumeinua mikono yetu juu, jemedari wa Israeli. Baba, tujalie neema, tutendee makubwa na maajabu.
Vile tumeinua mikono, Baba tuonekanie, tutendee Jehova Jireh, ukatutendee kama Mungu, ukatutendee kama Jehova, in the mighty name of Jesus everlasting Father. Vile hizo mikono zimeinuliwa, Jehova, kutana na mahitaji ya watu wako, kuwatimizie kwa jina la Yesu tumeomba. Mikono yako ikiwa juu, sema Bwana Yesu, nataka tuokoke tena.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natubu dhambi, uovu na makosa niliyotenda.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, natubu dhambi, uovu na makosa niliyotenda.
Ewe Yesu, nisamehe, Futa jina langu kwa kitabu cha wafu na ukaliandike kwenye kile cha uzima, mahali utanikumbuka na kuniita katika siku za mwisho.
Ewe Yesu, nisamehe. Futa jina langu kwa kitabu cha wafu na ukaliandike kwenye kile cha uzima, mahali utanikumbuka na kuniita Katika siku za mwisho.
Nimekataa shetani na nimekubali Yesu kama Mwokozi na kimbilio la maisha yangu.
Nimekataa shetani na nimekubali Yesu kama Mwokozi na kimbilio Na maisha yangu.
Ewe shetani, nimekukataa na nimekubali Yesu.
Ewe shetani, nimekukataa Na nimekubali Yesu.
Kwa jina la Yesu nimetubu na nimeokoka.
Kwa jina la nimetubu Na nimeokoka.
Amen. Inua mikono juu vizuri. Baba, ni asante kwa hao wameokoka.